Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, fa inna ahsana alhadith kitabullah azza wa jalla wa khayla hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummihi tahir zaki salatan tahullu uqab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sambamba na kumtakia salama na amani za ziada zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, napenda kuwahusia na bila kusahau kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumcha. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mwenye kufanya hivyo basi yeye mwenyewe atakuwa amejitengenezea usalama siku ya kuja kuchukuliwa roho yake katika kaburi lake na hata siku ya hisabu. Lakini yule mwenye kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa amejitengenezea yeye mwenyewe ugumu wa maisha yake, hasa kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuchukua amana yake, maisha yake ya barzakh na siku ya hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalieni tuwe miongoni mwa wacha Mungu ili tupate baraka zake na tuepukane na adha zake. Ndugu zangu katika imani, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo dogo, kwa maana ni kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha. Hii ni tafsiri fupi kabisa ya maana ya ucha Mungu. Ndugu zangu katika imani, anwani ya hutuba yetu ya leo itakwenda kusomeka kama ifuatavyo. Anwani ya hutuba yetu ya leo inasema Uislamu na jamii. Uislamu na jamii ndiyo mada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kwa kheri zake na baraka zake tutajaribu kunufaika nayo kwa Ijumaa ya leo. Kivipi Uislamu na jamii? Uislamu uko ndani ya jamii, kwa maana Uislamu huo unafungamana na jamii na jamii inafungamana na Uislamu. Na tunaposema jamii, hasa kwanza tunazungumzia jamii ya binadamu. Pili tunakuja kuzungumzia jamii ya majini. Tatu tunakuja kuzungumzia jamii ya viumbe vingine. Kwa nini iwe anwani inayosomeka Uislamu na jamii? Sababu iliyopelekea tujaribu kustafidi kwa siku ya leo kwa anwani hii inayosema Uislamu na jamii, kwa sababu baadhi ya jamii inaitazama jamii hii ya Kiislamu katika sura tofauti.
Kwa hiyo hakuna wa kuusemea Uislamu isipokuwa ni Waislamu wenyewe. Hakuna wa kuuhami Uislamu isipokuwa ni Waislamu wenyewe. Hili nikalitazama katika jicho hilo, nikaona ipo haja tena ya makusudi kabisa kwenda kuzungumza Uislamu na jamii. Kuna mafungamano gani? Kuna mahusiano gani baina ya Uislamu na jamii? Au Uislamu una jicho gani katika jamii? Kwanza tunapozungumzia Uislamu tunamzungumzia Rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye ndio aliyepewa dhamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuuzungumzia, kuja kuusambaza, kuja kufanya ushawishi kwa jamii, kwa umma dhidi ya Uislamu. Kwa hiyo tunapozungumzia Uislamu, mtu wa kwanza kumzungumzia ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya umma wote, ndio jamii tunayoizungumzia. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Illa rahmatan lilalamin, haikuja kugawanya kusema illa rahmatan illa almuslimin, rahmatan illa almuslimin, rahmatan illa almu'minin. Akasema rahmatan lilalamin, kuwa rehma kwa viumbe vyote, kwa viumbe vyote. Samaki anapata rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baharini. Swala anapata rehma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbugani. Nyoka naye ni adui wa binadamu, anapata rehma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam vichakani. Simba mla wenzake anapata rahma za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbugani, na viumbe vingine vyote ndani yake akiwemo binadamu. Illa rahmatan lil alamin, kuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka utaratibu wa maisha mpaka maisha ya viumbe ndani ya mafundisho yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka utaratibu wa uwindaji. Watu wawinde, lakini kwa utaratibu, kwa maana ya kuwinda wanyama ambao kwetu ni vitoweo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mpaka namna ya kumuua nyoka kama atakuwa na madhara. Anasema idrib darbatan wahida, basi mpige pigo moja ambalo litakalomuondolea yeye adha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha mpaka namna ya kulinda mazingira yetu, umo ndani ya mazingira vikiwemo viumbe hai, miti, mimea, wadudu, wanyama. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha illa rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, kuwa ni rahma kwa ajili ya viumbe vyote. Kuna hekaya moja inakuja, anasema mpaka nguruwe na yeye alisema kuwa mimi ni rehma kwa ujio wa Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Akapatapo kuulizwa, iweje wewe uwe rehma? Akasema ndiyo, kwa maana sitochinjwa mimi na kuliwa kwa sababu nimeharamishwa kwa mujibu wa kitabu chake Rasuli. Rehma inamfikia nguruwe na anaisema. Usishangae nguruwe kusema, Wamesema wengi katika wanyama, kwa sababu uzawa wake wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mimba yake imetungwa, wanyama wakapeana bishara kuwa mimba ya Rasuli imetungwa, tena kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Kwa hiyo usishangae nguruwe kusema, usishangae nguruwe kusema, kwa sababu mdudu chungu alisema kuambia wenzake dhidi ya Suleimani anakuja kuwa atatukanyaga. Kwa hiyo usishangae nguruwe kusema. Nguruwe anasema kuwa yeye pia anapata rahma na anapata baraka za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunapozungumza Uislamu lazima tumzungumze Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu na jamii. Uislamu sasa hivi unatazamwa katika jicho gani ulimwenguni? Uislamu kuna mtazamo gani zaidi ya kutazamwa katika ulimwengu na katika jamii yetu kwa ujumla? Na yule mtu anayepambika na sifa za Kiislamu na akajipamba na mapambo ya Kiislamu yuwatazamwa vipi katika jamii?
Hii sababu ndiyo iliyonisukuma moja kwa moja kuja kuzungumzia masala haya, Uislamu na jamii. Ndugu zangu katika imani, sasa hivi Uislamu umeharibika na umeharibiwa vya kutosha. Kila mmoja anautazama Uislamu kuwa ndio source, chanzo cha ugaidi duniani. Na unapozungumzia Uislamu kuwa chanzo cha ugaidi duniani, kwa maana yuwamzungumzia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ndio chanzo cha ugaidi duniani. Je, ni kweli? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alikuwa hana ubaguzi kwa watu waliokuwa anaishi nao. Alikuwa hana tofauti dhidi ya watu aliokuwa anaishi nao. Alikuwa anawatazama binadamu wote ni sawa. Alikuwa anawatazama binadamu wote wana haki chini yake yeye, na pia akiwa anawatazama binadamu wote wana haki mbele ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa yule tu mwenye kwenda kinyume na taratibu za Mwenyezi Mungu anabaki nayo mwenyewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam dhidi ya dawa yake anayoifanya, anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mawa'izat hasana, nenda kawalinganie watu katika dini ya Mwenyezi Mungu, kawalinganie vizuri kwa mawaidha mazuri na hekima kubwa uitumie. Hakutumwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuwalazimisha watu hata kwa maneno. Ina maana kuwaambia lazima muingie katika Uislamu, isipokuwa pale Mayahudi na Manaswara na wapingaji wa Maka walipokuwa wanakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa maagizo, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hivi, qul ya ayyuhal kafirun, nyinyi mliopinga, basi abuduni mnachotaka kukiabudu na mimi nitaabudu mnachotaka kukiabudu. Mimi nina Mungu wangu na ninyi mna Mungu wenu. Haya ndiyo maneno ya hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anakerwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu yamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awajibu majibu hayo. Ndugu zangu katika imani, kuna mitazamo tofauti ya watu dhidi ya Uislamu. Sasa nani anayepeleka athari mbaya kwenye jamii dhidi ya Uislamu? Baadhi ya Waislamu wenyewe au sisi baadhi ya Waislamu wenyewe tunakwenda kuonyesha picha mbaya katika jamii inayokwenda kutafsiri moja kwa moja kuwa Uislamu na Waislamu wenyewe wana tabia hii. Hawa ni watu wa namna gani? Kuna msomi mmoja alisema maneno, imani yoyote pasi na ilmu ni uenda wazimu. Na tunaona mtu aliyezidiwa na imani kubwa pasi na upambanuzi dhidi ya imani yake huwa yuwaingiwa na uenda azimu. Huyu atalala msikitini kutwa nzima akisema Allah ataleta riziki hapa, atafanya vitu ambavyo haviendani na dini, na yeye akiwa anaamini ile ndiyo dini, kwa sababu tu ameipokea imani, ameichukua imani, ameshiba imani pasi na utambuzi dhidi ya ile imani anayoamini. Hili ni tatizo ndugu zangu katika imani. Hili kundi nambari moja linalokwenda kureflect, linalokwenda kutia mwanga wa moja kwa moja dhidi ya Uislamu, kuwa Uislamu unatafsirika kuwa ni dini ya namna fulani, Waislamu wanatafsirika kuwa ni watu wa namna fulani, kwa sababu wapo watu wamebeba imani pasi na ilmu. Haya ni madhara, ni maafa makubwa katika mgongo ardhi. Na ndio maana hii leo nimezungumzia pointi ya kuonekana Waislamu na Uislamu ndiyo chachu ya ugaidi duniani, kwa sababu tuna uwezo wa kubebeshwa imani, tuna uwezo wa kubeba imani pasi na kuwa na ujuzi dhidi ya imani tuliyoibeba. Na ndio maana hii leo Muislamu kwa takbira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu Akbar, huku yuwamchinja mwenzake. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vita alivyopigana ni vita 72. Lakini vita 11 ndio vita vya upanga kwa upanga. Vita vingine vilivyobaki ni vita vya maneno kwa kuandikiana barua na watu wakakubali dhidi ya yale anayoyataka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao waliokuwa hawakubali, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwalazimisha. Aliwekea utaratibu wa kulipa kodi ili kodi ambayo iwarudie wao kwa ajili ya maendeleo ya nchi yao au nchi zao.
Muqawqis, mfalme wa Masri, aliandikiwa barua na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiambiwa silimu utasalimika. Muqawqis akaisoma ile barua akasema, sijapatapo kupokea maneno ya busara na hekima kama haya. Muqawqis akatoa zawadi ya jariyataini, watumishi wawili, akatoa zawadi ya asali, akatoa zawadi ya daktari, akabeba hivi vitu vyote akawapa masahaba wa Rasuli sallallahu alaihi wasallam ambao walipeleka ujumbe ule kwa Muqawqis wamletee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katikati ya safari anatokea mtumishi mmoja miongoni mwa wale wa zawadi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaingia katika Uislamu, Maria al-Qibtiyya, ambaye aliyekuja kumzalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto wake aitwa Ibrahim. Amesilimu katikati ya msafara kabla hajamuona Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika kwa Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaulizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi umesilimu? Anasema, wema niliofanyiwa na watu wako sikuwahi kufanyiwa hata na ndugu zangu niliozaliwa nao. Sasa hili nimeliona kwa masahaba zako hawa wanafunzi wako, vipi wewe mwenyewe? Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa analingania dini, na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mawa'izatu hasana. Inasimama katika sura hiyo. Hii leo hikma ya kuambia watu ni jihadi, jihadi, tusimamishe Uislamu kwa kuwachinja watu, inatoka wapi hii? Hizi ni taratibu za wapi? Tena bado wanafanya naweza nikazungumzia kuwa ni kufuru. Wanamchinja mtu huku yuwataja takbira, huku yuwamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hii jihadi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofanya hivi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikwenda miongoni mwa vita ambavyo alipata mateka wengi zaidi ya 40. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nao wale mateka mpaka msikitini, akawapa maagizo sahaba, hawa mnatakiwa muwahudumie, lakini pia kwa wale wenye ilmu na fani tofauti tofauti na lugha, basi wawafundishe watoto wetu. Kwa hiyo katika wale mateka walikuwa Warumu mle na makabila mengine, wakawa wanatoka wanawafundisha watoto wa Kiarabu, watoto wa masahaba pale. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa agizo, tengenezeni chakula muwape hawa. Haikutosha, sio muwape, muwalishe kwa mikono yenu. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawafundisha masahaba dhidi ya haki ya wale mateka aliyowateka. Sayyidina Umar alikuwa na jazba, wameuawa wenzetu wengi kutokana na hawa, sisi tuwapikie chakula, tuwalishe chakula hawa vipi? Mtume kasema hapana, wapewe chakula. Mara kadhaa wanafuatwa, vipi mko tayari kusilimu? Wasema hapana. Siku ya pili, vipi mko tayari kusilimu? Hapana, hatuko tayari. Mara ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema waacheni waende zao. Huyu rasuli huyo, hawa wanaochinja watu kusema wanataka wasimamishe dola ya Kiislamu, huu utaratibu umetoka wapi? Hii mira ya nani hii? Huku ndio kubeba ilmu, kubeba imani pasi na ilmu. Wakaachwa wale wakaenda zao. Njiani kundi zima lilirudi kwa Rasuli sallallahu alaihi wasallam, walikuja kusilimu wenyewe, lakini walikuwa wameachwa huru waende zao. Wakaulizwa, vipi mmerudi kusilimu? Sasa kweli tumerudi kusilimu, na tuliogopa kusilimu hapa kwa sababu tulikuwa tunamuogopa kiongozi wetu, lakini njiani tulishauriana naye, na yeye kiongozi anasema aliogopa kusilimu hapa, angeona labda na wageuka watu wangu niliokuwa nao. Kwa hiyo tumekubaliana, tumeamua kurudi kusilimu. Ndio kundi kubwa kwa mara moja kusilimu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siri yake Waislamu tunatakiwa kuwa hivi. Wengi katika Waislamu tunafikiri Qur'ani imekuja kwa ajili ya akhera. Qur'ani imekuja kwa ajili ya kutufikisha akhera, lakini Qur'ani haikuja kwa ajili ya akhera. Falsafa yake inahitaji upambanuzi kidogo.
Liyundhira man kana hayya wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani imekuja kwa ajili ya watu waliokuwa hai. Sasa utakuwa hai ukiwa akhera bwana, akhera habari nyingine. Na kwa ajili ya kuwaonya wale waliopinga. Sura ya 36 mwishoni mwishoni unakuta hizi habari. Hii ni maana inayoonyesha kuwa Qur'ani haikuja watu waishi kama wako akhera. Watu tunatakiwa kuishi kama tuko duniani, lakini tukiitafuta akhera kupitia Qur'ani. Je, Qur'ani inafundisha kumchinja mtu? Qur'ani inafundisha kumlazimisha mtu kuingia katika imani yako? La iqraa fi din. Watu hawatakiwi kulazimishana katika dini kuingia katika dini, ila watu wanatakiwa kuhamasishana katika dini. Watu waipende dini. Watu waipende dini kwa tabia njema. Watu waipende dini kwa maneno yako mazuri kiasi gani. Watu hawatakiwi kuipenda dini kwa ujasiri wako, kuonyesha wewe ni jasiri, una uwezo wa kuua, una uwezo wa kuchinja mtu hadharani, ndio unawashawishi watu waingie kwenye Uislamu. Uislamu wa hivyo haupo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio aliyepewa jukumu kubwa la kuja kuufundisha Uislamu duniani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi ndani ya tabia njema na akhlaki zilizokuwa nzuri. Hivyo viliwashawishi watu kuingia katika Uislamu pasi na kulazimishwa. Kisa maarufu cha yule bibi aliyekuwa na mzigo wake, kisha akakutana na kijana njiani, akapokea mzigo, akamfikishia bibi mpaka anapotaka. Bibi hana cha kumlipa kijana, akamuhusia maneno: kijana wangu, naomba nisikilize kwa maneno haya. Kuna mtu anaitwa Muhammad, ni hatari kweli kweli, amekuja kuharibu taratibu za maisha yetu, amekuja kuharibu dasturi zetu, kuwa naye makini huyu mtu. Kijana yuamwambia bibi, unamjua Muhammad mwenyewe? Sema hapana, simfahamu, mimi ndio Muhammad bin Abdullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa zake tunazisoma kwa upana wake. Amebeba mzigo wa bibi kizee kumsaidia, kumtolea mahari, kumpeleka mahari. Bibi akaingia katika Uislamu kwa kubebewa mzigo wa kuni tu. Leo watu wataingia kwenye Uislamu kwa kukunja sura yako na kutaka kuchinja watu we. Watu wataingia kwenye Uislamu kwa kutukana watu. Watu wataingia kwenye Uislamu kwa kufedhehesha watu. Unafedhehesha watu na ukihamasisha watu waingie kwenye Uislamu. Haiwezekani. Uislamu wa namna hiyo haupo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungamana vyema na watu wake na jamii yake yote katika mji wa Makka na Madina. Sahaba zake kiramu walichukua mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliishi nao, wakasambaza Uislamu duniani kwa mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa busara na hikma ya hali ya juu. Zama za Saidina Umar radhiallahu anhu, Saidina Umar akasema, kwa zama hizi, kuna zama zilikuwa za njaa sana. Kwa zama hizi tukimkamata, akikamatwa mwizi, jamani, asikatwe mkono, aachwe, kwa sababu hali imekuwa sio hali. Lakini agizo la kukatwa mkono mwizi ni Qur'ani. Mwenye kuiba wa kiume, mwenye kuiba wa kike akatwe mkono wake. Lakini Saidina Umar anasema hapana, hatuwezi kumkata mwizi mkono kwa sababu kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi kigumu. Tafsiri yake ni nini? Qur'ani imekuja kwa ajili yetu sisi tuliokuwa hai, liyundhira man kana hayya wa yahiqa alqawla ala alkafirin. Qur'ani imekuja kwa ajili ya maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuiheshimu Qur'ani, lazima tuiendee Qur'ani kama alivyoagiza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka imetufikia. Lakini hakuna utaratibu wa kutia chuki, wa kutia hasira, wa kutaka kuwaua watu wengine kwa ajili ya kuwalazimisha watu waingie kwenye Uislamu au kwa ajili ya kusimamisha dola ya Kiislamu. La sivyo, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asingefundisha misingi ya watu waishi vipi katika dola ambazo zilizokuwa sio za Kiislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Kama lengo lake Uislamu lazima usimame vyovyote iwavyo, alikuwa na sababu gani kuwafundisha watu namna ya kuishi vizuri na watu wasiokuwa Waislamu? Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia mikataba na Mayahudi wa Madina, Qur'ani ilikuwa haipo. Maagizo Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kupigana na wasiokuwa Waislamu wenye kumpinga. Mwenyezi Mungu amempa, lakini kwa utaratibu. Amempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa utaratibu. Msiwapige hao mpaka wawapige nyinyi, na wapigeni kadiri mwezavyo, msije mkawapiga mpaka mkawaharikisha kabisa. Hapana. Mtume mwenyewe Taifu alikutana naye kaeka, alipigwa mawe kule ujombani kwake, likaja agizo kwa Jibril, tuwafanyeje? Akasema hapana, waache, watatoka watu waliokuwa wema humu. Huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa wenzetu leo wanaochinja watu kwa kusema kuwa wanataka wasimamishe dola ya Kiislamu kwa upanga, wametoa wapi? Haya maagizo ni ya nani haya? Ndugu zangu katika Uislamu, ndugu zangu katika imani, Uislamu haukuja katika athari na matokeo hayo. Uislamu haukuja hivyo. Uislamu kwanza umefundisha tabia njema. Uislamu umefundisha upendo. Uislamu umefundisha mfungamano mzuri baina ya watu. Mtume Muhammad SAW anafungamana na Mayahudi wa Madina mpaka anakwenda kukopa kwa Yahudi, ilhali Abubakar yupo, Umar yupo, Uthman yupo. Haya mambo ya kimuamalati, anakwenda kukopa au alikwenda pia kuweka rehani vazi lake la vita kwa apate dirham 30. Huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi leo tunatoa wapi tamaduni na tabia za kuchinjana chinjana na kuuana kiolela? Tunatoa wapi tamaduni na tabia za kuuana uana kiolela? Kisa tu si katika imani yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu amekufundisha uwalinganie watu katika namna hiyo, waingie katika Uislamu wako. Hata hivyo vita, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa inabidi apigane vita, alikuwa anakaa chini na anawapa utaratibu masahaba wake. Nendeni jamani katika vita, kwa sababu imebidi tupigane sasa, wanatuchokoza hawa, lakini utaratibu muuchukue huu na kanuni za vita. Siende kuua watoto, siende kukata miti, siende kuua wanyama, kashughurikeni na watu watakaoshughulika na ninyi. Sisi leo utaratibu tunaoambiwa huu Uislamu huu wa kuchinjana, Uislamu wa kuumizana, unatoka wapi? Ndugu zangu katika imani, Uislamu na jamii ni vitu ambavyo huwezi kuvitofautisha, kwa sababu vitu ambavyo vimewekwa wazi na vimezungumzwa kwa upana wake katika Qur'an na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani Uislamu unaamiliana na kufungamana na jamii, namna gani Muislamu anatakiwa kuishi na yule mwingine asiyekuwa Muislamu. Anatakiwa kumheshimu, anatakiwa kuheshimu imani yake. Usipoheshimu imani yake unayohisi ya uongo, atadharau imani yako wewe ya ukweli. Ukimtukana Mungu wake unayehisi wewe si sahihi, atakutukania Mungu wako wa ukweli wewe. Lakini mtakapoishi vizuri, mtaheshimiana, mtaamiliana, mpaka itafikia zama watu watasoma kwa wengine kitu fulani, kitu ambacho kiko kwa watu wengine Waislamu hawana, wanajifunza huko. Inzari imetoka kwa watu wa Rumu ambao walikuwa sio Waislamu. Masahaba walikuja nalo kwa Rasuli. Tumeenda mahali tumekuta wenzetu watu wa kule wanafanya hivi, inzar. Akasema haya linafaa hilo. Maamiliano mazuri. Ndugu zangu katika imani, kulinda jamii iliyokuwa nzuri kunapelekea kulinda amani ya taifa zima na kutengeneza misingi mizuri ya kuistawisha jamii nzuri. Inaanzia ngazi ya mtu na mtu, kwa lugha nyingine ngazi ya familia. Amani inaanzia ndani. Amani inatoka nje ya nyumba yako, nje ya chumba chako inakwenda katika chumba kingine. Amani inakwenda katika nyumba nyingine. Amani inakwenda katika mtaa mwingine. Amani inakwenda katika kata, wilaya, mkoa. Mwisho wa siku taifa zima linakuwa na utulivu. Lakini chanzo chake ni jamii salama, jamii iliyosalimika, jamii ambayo inavumiliana kwa namna yoyote ile. Basi kwa namna moja ama nyingine tuna uwezo wa kusogea, tuna uwezo wa kufika mbali, tuna uwezo wa kuishi pasi na kuingia katika machafuko kama zilivyoingia nchi nyingine. Tunaona katika mitandao, tunaona katika vyombo vya habari, mataifa ya wenzetu yameingia katika matatizo makubwa Lakini chanzo chake ni jamii mbovu au jamii mbaya iliyojengwa, na chanzo chake huenda ni mtu mmoja tu aliyekuwa na imani lakini ana taaluma dhidi ya imani yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi dhikril hayati al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi al-azim wal sa'iril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu fahuwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi tahiri zaki salatan tahullu biha al-uqad wa tafuqu biha al-qurab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Amirul mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, Amirul mu'minin Sayyidina Umar ibn Khattab, Amirul mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan, Amirul mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Alim tubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma srif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha qadir. Ya ni'mal maula wa ni'mal masir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.